Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Familia ya aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Rau iliyopo Moshi mjini, Emmanuel Tarimo mwenye umri wa miaka 18, wamemlalamikia mkuu wa shule hiyo kwa kuwarushia maneno machafu huku akiwafukuza ofisini kwake baada ya kuandamana hadi shuleni hapo. Familia hiyo ameandamana Septemba 6 majira ya mchana kwa kutaka kujua ni kwa nini mwanafunzi huyo hahojiwe na jopo la walimu hao, na masaa machache alipotoka mikononi mwao akajinyonga.
Hatutaki kujua kama mtoto alihojiwa kuhusu nini wala nini. Hatutaki kujua. Wanasema sisi swala la kujua sisi mtoto alihojiwa kuhusu nini, sio alifanyaje, amelifunika, hataki kuongelea hilo swala. Na tukaamua tutapewa mada ya kuua mtoto nyumbani. Na mara mtoto kahojiwa akiwa wapi? Akiwa shuleni kwao. Umesikia? Tunaenda sasa hivi anasema mama nitawaitia OCS, sijui nini na nini. Hapa mtoto kahojiwa ukafanyaje? Sio haki. Hatujapewa haki yoyote yani. Au ni ushirikiano, tumepewa na vitisho kama na tumepewa na vitisho kabisa, tutawekewa na polisi pale tusikanyage pale sisi familia. Ndio alivyoniambia mara hii ya pili. Anaweka polisi pale tusikanyage pale kabisa sisi familia. Nataka tumekaa hapo tunaomboleza msiba, hatupo nao, hawaji kutusaidia kutuomboleza.
Naye bibi wa mwanafunzi huyo Adelfina Limo amesema kuwa anasikitishwa na mwalimu huyo kuwafukuza shuleni hapo kama mbwa, na kusema kuwa anashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinampa kiburi mwalimu huyo.
Tukitaka ushirikiano, sababu tangia tumefiwa hatujawahi kuwaona zaidi ya siku ile ya Jumatatu. Lakini tulipofika pale mwalimu amekataa kabisa ushirikiano wa mwalimu mkuu na akatufukuza kama mbwa, tunashindwa kuelewa kwa nini. Na kitu gani kinampa kiburi wakati mwanafunzi alikuwa mwanafunzi wake, yeye anamfundisha peke yake. Na alikufa kwa sababu ya kuhojiwa huko. Ni kitu tu angetueleza tu kwamba tushirikiane basi kwenye huo msiba, lakini hawataki. Tumeshindwa. Wametufukuza, wanataka kutuita polisi watukamate.
Kwa sababu ni masuala ya kufuatilia na ni ya kuwashirikisha wazazi. Maana shuleni walimu ni walezi wa wanafunzi shuleni, ila wana wazazi, wasingepaswa kuchukua maamuzi wao kama wao. Wangetakiwa washirikishe wazazi ili wapate mwafaka, kwa sababu kwa kilichotokea lasikitisha kwa upande wa familia, maana ni kama nyinyi waandishi mnavyosikia na sisi ndo tumesikia, kwa sababu wazazi hawajui kinachoendelea shuleni, ndo msiba umetokea hivi. Ila wazazi wangekuwa wameshirikishwa, labda isingefikia huku ilipofikia. Kwa bora walimu wangeleta taarifa nyumbani kwa wazazi, wazazi nao wajue kinachoendelea.
Usiku wa kuamkia Septemba 4 mwaka 2018 majira ya saa 5 usiku kijijini kwao Rau, mtaa wa Sabasaba, mwanafunzi huyo alikutwa amejining'iniza sebuleni kwao kwa kutumia mkanda wa suruali yake baada ya kutuhumiwa kumpa mimba mwanafunzi mwenzake. Mwanafunzi huyo anatarajiwa kuzikwa kijijini kwao Mashati Rombo Septemba 8.